Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Idadi ya watu waliokufa kutokana na tsunami huko Indonesia ya karibia 400, huku zaidi ya watu 100 wakiwa hawajulikani walipo. Mshike mshike Sudan baada ya madaktari kugoma wakiunga mkono maandamano ya siku 6 yaliyochochewa na hasira za kupanda kwa bei ya mikate na mafuta. Uhakika wa usafiri salama mchana na usiku na uhakika wa anayekuendesha Ethiopia sasa nayo yaanza kuagiza teksi kupitia programu tumishi.
Na michezoni, viongozi wa ligi kuu ya England Liverpool watamba Krismasi hii wakiwa juu ya jedwali, lakini meneja Klopp anatahadharisha juu ya timu zinazowanyemelea huku wakijiandaa kukutana na Newcastle Boxing Day.
Ulize hiyo Liverpool. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Idadi ya watu waliokufa katika tsunami iliyotokea Indonesia imeongezeka ghafla. Msemaji wa shughuli za uokozi anasema sasa inajulikana kwa watu 373 wamekufa Java na Sumatra. Karibu 1,500 walijeruhiwa na mawimbi yaliyotwanga fukwe zote mbili za mlango wa bahari Sunda, huku 120 wengine bado wametoweka. Kuna wasiwasi volkano Anak Krakatau ikilipuka tena inaweza kuzusha tsunami nyingine. Rais Joko Widodo wa Indonesia amezuru Java Magharibi ambayo imeathirika vibaya zaidi na tsunami hiyo. Aisha Yahya anaeleza.
Pahala maarufu kwa watalii wa ndani ya nchi, sasa eneo la maafa. Barabara moja tu iliyoko hapa inasafishwa ili kuruhusu msaada kupita. Watu sasa wanajaribu kukusanya viraka vya maisha yao. Hii ilikuwa pati ya kampuni ya mwisho wa mwaka. Kikundi cha muziki 17 kilikodiwa maksusi kutumbuiza wafanyakazi. Mara ghafla, haijulikani kutoka wapi, wimbi liligubika jukwaa. Mwimbaji mkuu alithibitisha kuwa wanamuziki wane wamekufa na mkewe ametoweka. Maelfu ya watu wamekimbilia nyanda za juu, nyumba zimeangamia kabisa.
Naogopa, naogopa sana. Sikupita nyumbani kwa siku 2 sasa.
Wengi wanasema hawakuonywa kabisa na kulikuwa na taarifa za kutatanisha kutoka serikalini.
Pemerintah juga, saya juga kepikiran gimana ya, dengar kata bukan tsunami, orang kenyataannya di lapangan saya tsunami, Bu.
Serikali ilikuwa wapi? Kwanza walisema hakujatokea tsunami. Ilichukua muda mrefu kabla ya kuchukua hatua.
Bukan jegeh, bukan atau bukan cenah kalau bahasa Sundanya.
Haya mawimbi yalikuwa makubwa, bila shaka ilikuwa tu tsunami.
Orang asli ke tsunami ini mah.
Wakuu katika eneo lililoathirika vibaya wanasema wengi walioumia ni watalii kutoka ndani ya nchi. Polisi sasa wameanza kazi ngumu ya kutambua miili.
Idadi ya watu waliokufa inaongezeka. Bado tunatazama sura wakati sura bado zinatambulika.
Wafanyakazi wa hospitali wanasema bado wanahangaika kutibu majeruhi wengi na watu wengi bado wametoweka. Wafanyakazi za uokozi wanajitahidi zaidi kutafuta wengi ambao bado hawajulikani waliko, wakielewa vyema kwamba volkeno Anak Krakatau bado inatokota. Watu wameambiwa wasijaribu kabisa kufika pwani. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa umezuru bandari muhimu ya Yemen, Hodeida, kuchunguza usitishaji wa mapigano unavyoendelea baada ya kuanza kutekelezwa juma lililopita. Mkuu wa ujumbe Patrick Cammaert ametoa wito kwa jeshi la serikali linalosaidiwa na Saudi Arabia na wapiganaji wa Houthi wenye uhusiano na Iran waheshimu usitishaji wa mapigano uliopatikana kwa shida katika mazungumzo yaliyofanywa Sweden awali mwezi huu.
Israeli imeitisha uchaguzi mkuu mapema ufanywe Aprili mwakani. Tangazo lilitolewa na msemaji wa chama cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu cha Likud baada ya serikali ya mseto kukutana. Uamuzi wa kufanya uchaguzi mapema unafuatia kukosa kuelewana ndani ya serikali hiyo ya mseto juu ya mswada wa kutaka wanaume wa madhehebu ya Orthodox ya Wayahudi kutakiwa watumike jeshini. Waziri Mkuu Netanyahu anatumika mhula wake wa 4 na sasa ana wingi wa kiti kimoja tu bungeni. Mahakama ya Pakistan ya kupambana na rushwa imeamua kwa waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif atumikie kifungo cha miaka 7 kwa sababu ya rushwa. Mahakama imesema Bwana Sharif hakuweza kueleza vipi alipata pesa za kuwekeza katika kiwanda cha chuma cha pua nchini Saudi Arabia, lakini alisamehewa kesi ya pili kuhusu rushwa. Bwana Sharif siku zote amedai kuwa mashtaka hayo ni ya kisiasa. Nchini Sudan, maandamano dhidi ya utawala wa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir yameingia siku ya 6. Upinzani unasema watu 22 wamekufa katika maandamano hayo, huku serikali ikitaja idadi ndogo kuliko hiyo. Madaktari nchini humo pia wametangaza kufanya mgomo kama hatua kuunga mkono waandamanaji. Polisi wamefyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Kufahamu zaidi juu ya hali ilivyo sasa nchini Sudan, tunajiunga na mchambuzi wa masuala ya Sudan, Muhammad Jafar. Karibu sana Muhammad.
Karibu, karibu.
Nini hasa kimechochea? Manake tunaambiwa zaidi ni suala la kupanda bei kwa mafuta na mikate, sio?
Naam, tuwaona maandamano hayo yamechochewa sana na kule kupanda bei za mkate na kukosekana kwa mafuta. Lakini pia tunajua kwamba Wasudani walikuwa wana subra ya miaka nyingi, kwa sababu utakuta kwamba serikali iliondoa ruzuku ya mafuta na baadhi ya bidhaa muhimu mapema mwaka huu wakaliposoma bajeti ya serikali. Kwa hiyo ikawa bei za bidhaa zikapanda maradufu na kupelekea hali ya maisha kupanda na kuwa ngumu. Kwa hiyo ikawa ni vigumu na watu wakaanza kufanya maandamano tarehe 19 hapo, na ndiposa wakaungwa mkono na viongozi wa upinzani, na ndipo unaona mpaka sasa maandamano haya yanazidi kuzagaa na kutapakaa katika sehemu mbalimbali ya miji ya nchi ya Sudan.
Lakini Muhammad, hii si mara ya kwanza kwa maandamano makubwa kama haya. Unadhani ya safari hii yataleta mabadiliko yote? Na jeshi lishatangazwa kwamba linamuunga mkono Omar al-Bashir.
Japo jeshi inamuunga mkono Rais Omar Bashir na chama tawala cha National Congress Party, lakini mbali na maandamano hayo ambayo katika miaka ya nyuma utakuta kwamba ilikuwa inazimwa baada ya siku mbili tatu, lakini hii leo imeingia siku ya sita, na utakuta kwamba madaktari vile vile wameanza mgomo wao kusema hali duni ya kufanya kazi na hali duni ya mshahara. Kwa hiyo yote haya inaongezea wasiwasi kwamba pengine safari hii itakuwa ni vigumu sana kwa serikali kuweza kudhibiti maandamano hayo, ukiona kwamba maeneo ambayo yanashuhudia maandamano, maeneo kama ya Atbara, Kordofan, Port Sudan na Jazira, maeneo haya yote yalikuwa ni ngome ya chama tawala cha National Congress Party, na kidogo inatia wasiwasi. Hatuwezi kusema kwamba waandamanaji wataiangusha serikali moja kwa moja, lakini imeleta wasiwasi na serikali vile vile kuwa na wasiwasi kwa maandamano wakati huu.
Naam. Naam, kwa kifupi tu Jafar, wapinzani mwishoni mwa juma takriban 14 nao walikamatwa.
Naam.
Ni viongozi ni wenye ushawishi mkubwa sana Sudan hao waliokamatwa.
Naam, miongoni mwao ni mwenyekiti wa vuguvugu la Sudan Opposition Alliance Faruk Abu Isa na wanachama wengine 14. Hao ni viongozi wa vyama, ni muungano wa vyama vya upinzani wakiongozwa na Faruk Abu Isa ambao walitiwa mbaroni na walikuwa wakiandaa mkutano kusema kwamba wanataka kuanzisha maandamano makubwa katika siku ya Jumatano au baada ya kesho kutwa. Kwa hivyo ikawa serikali imechukua hatua za haraka haraka kuwaweka kwenye kuweka korokoroni, na vile vile utakumbuka kwamba Sadiq al-Mahdi ambaye amerudi majuzi nchini Sudan alitia mwito na kuomba serikali kupeana uongozi kwa njia ya usalama na kuacha umwagikaji wa damu. Kwa hivyo mambo haya yote kidogo yameitia wasiwasi serikali, ndipo ukaona wanawashika viongozi hao wa upinzani.
Naam. Kwa hiyo Jafar, kwa sentensi moja tu, nini hatma ya maandamano haya?
Hatima ya maandamano, naona kama maandamano yatazidi kuwepo nchini Sudan, ukiona kwamba madaktari wameanza kufanya maandamano, na kwa hivyo haitakuwa jambo la kushangaza ikiwa kesho au kesho kutwa tutasikia vyama vingine wataingia. Utakumbuka waandishi wa habari vile vile walijaribu kufanya mgomo lakini ukazimwa. Kwa hivyo haitakuwa jambo la kushangaza kuona wafanyikazi wengine pia wakiingia katika maandamano, lakini japo serikali inadhibiti hali kwa wakati huu.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya Sudan, Muhammad Jafar. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Idadi ya watu waliokufa kwa tsunami huko Indonesia inaendelea kuongezeka. Kwa sasa inaaminiwa wanakaribia watu 400 waliopoteza maisha kutokana na mawimbi yenye urefu wa mita 3 kugonga ufukwe wa nchi hiyo siku ya Jumamosi. Madaktari nchini Sudan wameanza mgomo kama sehemu ya maandamano yaliyoingia siku ya 6 dhidi ya serikali kutokana na hasira ya kupanda kwa bei ya mkate na mafuta. Maandamano hayo yanaangaliwa kama changamoto kubwa dhidi ya Rais Omar al-Bashir ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa miaka 29. Katika kipindi hichi cha sikukuu ya Christmas, maelfu ya lita ya pombe za kienyeji zitanywiwa duniani kote. Kwa mfano, kusini mwa Afrika pombe inayopendwa zaidi inaitwa chibuku. Nchini Zimbabwe, kinywaji cha munkoyo kimekuwa kikitengenezwa kwa miaka na mikaka. Lakini katika siku za hivi karibuni, baadhi ya mapungufu katika vinywaji hivyo yamesababisha maafa makubwa, hadi wengine wanahoji kama mfumo inahitaji kubadilishwa. Waziri Hamsin anasimulia taarifa hii.
Munkoyo is a traditional drink that has been drunk for some time.
Munkoyo ni pombe ya kienyeji ambayo imenywewa kwa muda mrefu. Nafikiri imepitishwa kutoka kwa vizazi hadi vizazi. Pombe hii imenywewa sana nchini Zambia, lakini zaidi kwa watu wa eneo la kaskazini.
I think it has been passed on from generation to generation. And this drink has been drunk mostly in Zambia, but mostly by people in
Munkoyo inatengenezwa kwa unga wa mahindi. Inakuwa uji mzito na pia kulikuwa na mizizi.
Munkoyo is made from maize meal.
Na ni mizizi hii ambayo Dr. Abidan Chansa, rais wa chama cha madaktari nchini Zambia, ndiyo anazungumzia, ambayo imekuwa gumzo kuu nchini humo. Mti wa munkoyo wa jamii ya mbaazi ni mzizi unaoongezwa wakati wa kuchachisha na kukipa ladha ya aina yake kinywaji hiki.
The trees are quite similar.
Kwa sababu miti inafanana, na kama mtu hana uzoefu unaweza kuchukua mizizi tofauti, na wakati mwingine hata inauzwa. Nafikiri unaweza kuikuta inauzwa hata sokoni.
Na ndiyo tukafunga safari kuelekea huko soko la Kitwe.
Tunaujua mti ambao huu mzizi unatoka. Kuna aina moja pekee. Wakati tunachimba na kama kuna mzizi mwingine umejichanganya hapo, tunaweza kutambua kuwa huu si mzizi wa munkoyo. Tunatambua mti wa munkoyo kutokana na majani yake.
Ingawa mfanyabiashara kama Alice anasema ana uzoefu wa kutambua mizizi sahihi kutoka kwa mizizi mingine, sio wafanyabiashara wote wenye tajriba au ujuzi kama huo, na hiyo inaweza kuwa na madhara makubwa.
They tend to have diarrhea,
Wanaharisha, maumivu ya tumbo, kutapika.
vomiting, excessive vomiting.
Baadhi ya mchanganyiko huu uko kwa kiasi cha juu sana na unaweza kuleta mshtuko wa moyo na mtu anaweza kupoteza maisha.
Some of it is concentrated very high
Kwa hiyo ndiyo hatari unayopata kwa munkoyo. Hili limepitishwa kutoka kwa kizazi hadi kizazi, na vitu vilivyopokezewa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine bila kufanyiwa utafiti vinaweza kuleta madhara.
Contain things like alkaloids which have are the
Tukiacha mbali taarifa mbaya juu ya kinywaji hiki, ni nini hasa kuhusu kinywaji hiki ambacho kinavutia watu?
people who
Unajua, kama Mwafrika tuna mila zetu, na watu wanaamini kwamba baadhi ya maradhi unatakikana unywe munkoyo.
believe that
Kwa hiyo kinatumika kwa mambo mengi: kusafisha tumbo, matatizo ya nguvu za kiume na virutubisho ambavyo nimesema vinawapa watu nguvu.
you cannot be 100% sure that this is.
Huwezi kuwa na uhakika kwamba mzizi huu ndio wenyewe asilimia.
So my advice would be the best, I think, is to use the seeds, millet or sorghum, so that we move away from using these.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni bora tutumie mbegu, mtama au wimbi ili tuache kutumia hii mizizi.
Kama ilivyo kwa bidhaa zingine, utengenezaji wa kinywaji cha munkoyo unakwenda na wakati. Mila na utaratibu wa asili zitaendelea kutoka vizazi hadi vizazi.
Sitowacha kunywa kinywaji hichi.
Because it's a traditional drink that has been passed on from generation to generation in Zambia.
Kinywaji chetu cha asili tumepokezwa kutoka kizazi hadi kizazi.
Wazir Khamsin, BBC.
Kutokuwepo kwa kampuni za kimataifa za teksi kama vile Uber na Taxify nchini Ethiopia kumetoa fursa ya biashara kwa wajasiriamali wengine mjini Addis Ababa. Samrawit Fikru ameamua kuja na mbinu tofauti na kuanzisha kampuni ya teksi kupitia mtandao. Mwandishi wa BBC Linus Mwashighadi ana taarifa hii.
Wahenga husema mti hauendi ila kwa nyenzo. Nipo mjini Addis Ababa nchini Uhabeshi kubaini msemo huo kupitia mfanyabiashara aliyezumbua teknolojia ya kuagiza teksi kupitia simu ya mkononi. Tembea nami tujue mengi. Takriban watu milioni 5 wanaishi na kufanya kazi mjini Addis Ababa. Foleni ndefu za magari za milolongo ya abiria ni mambo yaliyozoeleka, lakini tangu mwezi Septemba mwaka 2015 huduma za treni zimekuwa zikisafirisha watu hadi 150,000 katika mji huu kila siku. Miaka mitatu iliyopita pia imeshuhudia kuanzishwa kwa huduma za teksi kwa njia ya mtandao.
Kilichonipa msawasha huu ni majira ya siku, hasa jioni au usiku wa manane. Mara nyingi nilikuwa nachukua teksi ndogo. Nilikuwa nikiogopa kwa sababu sikuwa namfahamu dereva huyo. Chochote kingetokea na sikujua jinsi ya kufuata gari hilo. Kwa hivyo baada ya muda mdogo nilijiuliza, mbona nisianzishe programu ya mtandao itakayounganisha abiria na dereva wa teksi.
Kuna kampuni za kidijitali za teksi mjini Addis Ababa ambazo zinaendesha takriban robo ya teksi 10,000. Eskada Tekele ni dereva wa teksi mwenye uzoefu katika mji huu. Ujio wa teknolojia ulikuwa chachu ya mapenzi yake kwa biashara hii ya teksi.
Teknolojia imerahisisha kazi kwa dereva wa teksi na pia kwa wateja. Kwa mfano, mimi naweza kukaa nyumbani na kufanya shughuli zingine hadi pale mteja anapotuma maombi ya ride. Kwa hivyo kwangu teknolojia hii ni kamilifu.
Hata kama wavumbuzi wamejaribu kujaza mapengo ya kiuchumi nchini Uhabeshi, utaratibu wa teknolojia hauendi kwa kasi sawa na hiyo.
Labda utahitaji kulipia kupata huduma mtandaoni. Huenda ukahitaji kupata kikoa cha akaunti. Unaweza pia kuwa na haja ya kupata mtu atakaye kutengenezea duka la michezo la Google au duka la app la Apple.
Kampuni za teksi za kidijitali zinategemea zaidi mfumo wa majina na nambari za mitaa. Mitaa mingi mjini Addis Ababa haina nambari mahususi. Samerawiti Fikri anajaribu kuchangamkia biashara akitumia mitaa michache yenye nambari ili kuhakikisha abiria wanapata huduma na madereva wanapata kipato. Linus Mwashigadi, BBC.
Baadaye michezoni, kijana mdogo asaini mkataba soka kulipwa. Dembele wa miaka 15 asaini na Celtic na pia atachezea nchi yake Ivory Coast. Dayo Yusuf atakuwa hapa na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Ijumaa ijayo tutarajia draw kubwa ya klabu bingwa Afrika kufanyika mjini Cairo, Misri. Mwishoni mwa wiki vilabu vikubwa vilikabiliwa na tisho la kubanduliwa, lakini wengi walibahatika kujitengea nafasi katika awamu ya makundi. Al Ahly ambao wameweka rekodi ya ushindi wa kombe hilo mara 8 walipenya licha ya kushindwa duru ya pili ya mechi yao dhidi ya Jimma Abar Jifar ya Ethiopia. Klabu ya Guinea Horoya pia ni jina kubwa lililotishiwa kubanduliwa, lakini walijikomboa na kuwapepeta wageni wao Al Nassr ya Misri 6-2 mjini Conakry na kujihakikishia ushindi kwa wingi wa mabao 6-5. Vigogo wa Liverpool kutoka Afrika wamo juu katika kusherehekea Krismasi, lakini meneja wao Jurgen Klopp anaonya kwamba hakuna anayeweza kupuuza mechi ijayo ya siku ya Boxing Day dhidi ya Newcastle United. Tahadhari hii inatolewa licha ya kuwa wao ndio viongozi wa ligi kuu ya England kwa sasa wakiwa na rekodi ya kutofungwa mechi hata moja msimu huu. Wanaongoza kwa alama 4 mbele ya mabingwa watetezi Manchester City. Mara 8 kati ya 10 timu ambazo zilikuwa zinaongoza wakati wa Krismasi zilimaliza wakiwa ubingwa wa ligi kuu ya England, lakini mara mbili hizo kati ya 10 ambao hawakushinda ni Liverpool.
I knew about the potential of my but I didn't know exactly how they all work together.
Niliujua uwezo wa vijana wangu, lakini sikuwa na uhakika tutafanyaje msimu huu, na ndio maana hufikiri mambo ya Disemba mnapoanza ligi mwezi Juni.
That's why you don't think until December or something like that when you start it.
Lakini pia kitu ambacho sijawahi kupata ni kukosa kushinda hata mechi moja kufikia Disemba.
But of course, being unbeaten until in the league until December is not something what I had so often in my life.
Je, nilitegemea kupata hilo? La hasha. Je, nilifikiria nitashindwa tulipoanza ligi?
So did I expect that?
La hasha.
Not really.
Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo.
Did I think about any defeat started June?
Tumefanya vyema kufikia sasa.
No, not about one.
Tunatakiwa kutia bidii zaidi kuendelea mbele ili kuhakikisha ushindi unabakia kama ulivyo sasa.
So it's just how it is.
Kijana wa miaka 15, mshambuliaji wa kiungo cha kati Karamoko Dembele, huyu hapa unavyomwona, amesaini mkataba wake wa kwanza rasmi kuchezea soka ya kulipwa na klabu ya Celtic ya Scotland. Kijana huyo anayesifiwa kuwa na talanta ya hali ya juu alijiunga na Celtic akiwa na miaka 10 na amechezea ligi ya vijana kwa niaba ya England na vilevile Scotland katika ngazi ya kimataifa, na pia sasa anaruhusiwa kuchezea nchi yake Ivory Coast. Na ni hayo katika michezo sasa. Kwa wapi Zuhura? Rudi uwanjani.
Nakurubia hivyo. Asante sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajiandaa kwa uchaguzi siku 6 kutoka sasa baada ya tume ya uchaguzi kuahirisha uchaguzi uliokuwa ufanyike hapo jana. Rais Joseph Kabila anapania kuachia uongozi baada ya miaka 17 katika nchi ambayo zaidi ya nusu ya wakazi milioni 80 wako chini ya umri wa miaka 25. Vijana hawa watakuwa na nafasi kubwa sana kumchagua atakayekuwa kiongozi wa nchi hii. Mwandishi wa BBC Salim Kikeke yuko Kinshasa na ametuandalia taarifa hii.
Kutana na Bob Elvis, msanii anayeimba kuhusu siasa. Wimbo huu unamlenga moja kwa moja Rais Joseph Kabila. Anamtaka aondoke madarakani. Anasema alitekwa nyara siku chache kabla ya kutoa albamu yake na anaamini utekaji huo ulichochewa kisiasa.
Haki zetu hazijawahi kuheshimiwa, na leo vijana wanahitaji mamlaka yarejeshwe kwao, wawe ndio wanaofanya maamuzi. Katika nchi hii hakutakuwa na udikteta. Watu wako tayari kufa leo kwa ajili ya uhuru wao.
Joseph Kabila alikuwa na umri wa miaka 29 tu alipokuwa rais. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa angeleta mabadiliko, lakini ahadi zake nyingi hazijatekelezwa. Makundi ya haki za binadamu yanasema watu 300 wameuawa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano. Mwezi uliopita, wanafunzi wawili waliuawa katika chuo kikuu hapa Kinshasa. Mwanafunzi huyu anayesomea sheria, Dorcas Bwalelo, anasema watu wana ghadhabu.
Le manque d'eau, le manque
Hamu hii ya kuandamana kwa wanafunzi ndiyo njia ya mwisho sasa. Ukosefu wa maji, kukosa umeme, makazi, kukosa elimu, vitu vyote hivi wanafunzi hawana budi kupitia nyumbani wakati wanatafuta namna ya kuyaweka wazi kisha kuyazungumza.
Eh ben, il se décharge.
Si vijana wote wanaipinga serikali au utawala wa Rais Joseph Kabila licha ya ukosefu mkubwa wa ajira na kiwango cha ufukara ambacho ni miongoni mwa vya chini zaidi duniani.
Nadhani Shadary ataleta mabadiliko. Sidhani itakuwa vile vile. Tunajua kuwa mkuu wetu wa nchi alikuwa na watu wabaya wanaomzunguka, lakini Shadary ni mtu mzuri, alianza siasa akiwa kijana mdogo.
Vijana hapa wana hamasa kubwa ya kupiga kura, lakini swali ni uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki?
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ni kuhusu, je, unahisi mifumo ya kutengeneza zile pombe za kienyeji inahitaji kubadilishwa? Tunaanza naye Doto Lupilia, yanasema mifumo ni mizuri sana, matatizo ni kwa watumiaji wanakunywa kupita kiasi. Majangala Mkumba yeye anasema kuna haja ya kubadili mifumo ya utengenezaji wa pombe ili kulinda afya ya watumiaji. Na Regani Allen anasema serikali ya vijiji inapaswa kutoa elimu kwa watengenezaji wa pombe za kienyeji hasa kwa kipindi hichi cha sikukuu. Basi na wewe unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Tunakutakia sikukuu njema. Kwa heri.
Mlale unono, mimi ni Zuhura Yunus.